Yes, ebana, bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam imefanya maamuzi ya kushift nafasi mbalimbali katika idara ya habari pamoja na mawasiliano ya klabu hiyo. Katika taarifa ambayo imetolewa rasmi kupitia kurasa za Simba Sports Club imeeleza kuwa taarifa kwa umma, klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu idara ya habari na mawasiliano katika kipindi cha miezi miwili. Katika kipindi hicho, Kamwaga atashiriki katika maboresho ya miundo na utendaji katika idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na kimataifa. Kamwaga anaijua vizuri klabu ya Simba na historia yake, kwani amewahi kuitumikia katika nafasi ya msemaji wa kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Wakati huo, bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Sunday Manara ya kutoendelea kuhudumu katika nafasi ya msemaji wa klabu. Bodi inamshukuru kwa maneno aliyoyatumia kuaga wanasimba katika kundi la viongozi wa Simba, Simba HQ, na kwa kazi aliyoifanyia club katika kipindi alichoshika nafasi hiyo na kumtakia kila laheri katika shughuli zake. Mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi cha wiki chache zijazo. Imetolewa na bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Julai 28 mwaka huu 2021. Hii ndio taarifa ambayo imetrend sana siku ya leo, muda mchache tu uliopita tangu kutoka kwake, na ukipita kwenye magroup mbalimbali ya WhatsApp, kupita kwenye social media, hakuna kingine kinachozungumzwa zaidi ya Haji Sunday Manara kuachia ngazi ama kutolewa kama ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba. Ukipitia hiyo statement ambayo ameitoa hapo, nafikiri utajiridhisha ama utakumbuka sauti ile ya Haji Sunday Manara iliyokuwa ikitrend kwenye social media, mwenyewe akitangaza kujitoa hapo, na nafikiri uongozi pia ukatumia fursa hiyo ya kwamba Haji mwenyewe alitangaza kutoendelea kuwa ofisa habari katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Nitakukumbusha voice yake hiyo ambayo ilisambaa kwenye social media, alizungumzia nini?
Assalamu alaikum. Barbara, unachonifanyia ni kitu kibaya sana. Una chuki mbaya sana kwangu, una chuki ambayo sijawahi kufanyiwa na mtu yoyote. Umenifanyia chuki kwa miaka yote toka umekuwa involved katika mambo ya Simba. Una chuki ya hatari, yani chuki yako, yani naogopa hata kula chakula mbele yako. Yani haki ya Mungu na kueleza ukweli kabisa, siwezi tena kufanya kazi na wewe. Juzi mimi nilikuwa nataka kuwaaga washabiki wa Simba na naacha, sio kwa sababu ya mtu yoyote. Watu wengi wamenirai usifanye hivyo, usifanye hivyo, timu hii sio ya Barbara, ikiwemo Mohamed, lakini nilikataa kata kata na nimekubali ushauri wa watu basi, kwa sababu kweli hii timu wewe, yani sio timu yako, siwezi kuacha kwa ajili yako, lakini nafika mahali sasa, acha niache na kuachia hii timu. Roho yako ni mbaya kwangu kupita kiasi, una chuki ya hali ya juu Barbara, na wewe unapenda sana kuonyesha wewe ni mtu mahiri, unafanya kazi, wewe ndio Simba. Barbara, mimi of all the people haiwezekani nikajihusisha kwa namna yoyote na kuifedhehesha hii timu au kuiuza, haitatokea kwa pesa yoyote. Barbara, labda wewe unifahamu vizuri, mimi sinunuliki kwa thamani ya pesa. Waliofanya kazi na mimi miaka yote waulize, wananijua, sinunuliki, sina value hiyo. Barbara, pambana na watu ambao wanahujumu timu hii. Mimi siwezi, usiniingize katika mtego hiyo. Unataka kunifedhehesha watu gani? Mimi nilikuwa wapi posta? Nilikuwa jana, nilipita migari yangu hata posta. Unanidhalilisha mara Kigamboni. Mimi naendaje Kigamboni? Kwa hiyo mimi nitoke posta kwa gari niende kwenye kambi ya Yanga.
Yes, na hiyo ndo sauti ya Haji Sunday Manara ambayo ina version nyingi na part 2 yake ina ile nyingine ambayo alikuwa anatokwa na machozi akielezea mambo mbalimbali ambayo yanaendelea baina yake na CEO wa Simba Barbara Gonzalez. Lakini mwisho wa siku ikaonekana timing yake ya kuitoa voice note hiyo ndiyo ambayo ilileta matatizo, kwa sababu klabu ya Simba ilikuwa inaelekea kwenye fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kipindi kile ilionekana target ya Manara ya kuitoa hiyo voice note na namna tu ambayo pengine ilitakiwa kusolve matatizo hayo ambayo yanaendelea baina yake na CEO ama baina yake na board. Ilitakiwa waketi chini na kuangalia namna gani, kama hakuna basi alitakiwa kuresign na kuondoka kwa heshima. So far ikawa hivyo na ikaleta impact kubwa sana, na mashabiki wengi wa Simba hawakufurahia voice note hiyo ambayo ilivujishwa na ikiwa ni sauti ya Haji Sunday Manara. Tufahamu aliivujisha, japo yeye baadaye Manara aliclaim kwamba ni Barbara mwenyewe ndio ambayo aliweza kuivujisha sauti hiyo, lakini all in all tayari maamuzi yamekwisha kufanyika na hivi sasa tunapozungumza Haji Sunday Manara sio tena ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Watu wengi watamiss, baadhi ya mashabiki wa Simba watamiss kutokana na aina yake ya utendaji wa kazi ndani ya club, lakini pia ametoka mbali na Simba. Tunazungumzia zaidi ya misimu kama 7 hivi ama 8 ambayo ameitumikia klabu ya soka ya Simba. Alikuwa kwenye Simba ile ambayo ilikuwa ina matatizo, Simba ambayo ilikuwa inapoteza michezo ovyo, Simba ambayo ilikuwa haijashinda ubingwa kwa zaidi ya misimu mitatu mfululizo. Manara alikuwa nayo Simba ile kipindi cha Jerry Muro, kama unakumbuka, walikuwa wakitambiana sana yeye na Jerry Muro, lakini baadaye Simba ikaanza kupitia mwekezaji Mohamed Dewji alipopata fursa ya kuteuliwa kuwa mwekezaji, Simba ikaanza kuboreka na hatimaye wakaendelea sasa kuwa vizuri, na hivi sasa tunazungumza mabingwa mara 4 mfululizo katika ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia mafanikio ya kusogea katika zile hatua muhimu za CAF Champions League wakifika kwa hatua ya makundi, ikiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vilimshabihisha sana Haji Sunday Manara. Kama unakumbuka kipindi kile ambacho Simba inatinga hatua ya makundi kwa mara ya kwanza kwenye zaidi ya misimu 10, kuanzia mwaka 2003 Simba ilikuwa imefika kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa msimu ule wa 2019 ambapo mechi ile dhidi ya Nkana Red Devils, Manara aliweza kuhamasisha sana na kutunga ile misemo ya do or die na vitu vingine vingi kama hivyo ambavyo vilipatia Simba morali na kuweza kutinga katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni baadhi tu ya vitu ambavyo vitabaki kwenye mioyo ya wanasimba regardless mambo yote ambayo yamekuja kutokea hapa mwishoni, kwa sababu ukiangalia kwenye social media wanasimba wengi wamemtapika sana Manara kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea, lakini all in all binadamu huwa ana makosa, hatuwezi tuka expect kwamba binadamu atakuwa perfect katika nafasi hiyo ambayo anaihodhi, nafasi hiyo ambayo anaitumikia kwa muda wote ambao atakuwa anaitumikia nafasi hiyo. Lakini inapotokea mwanadamu amepata changamoto hizo za kukengeuka tunasema, au kujisahau na kupita mipaka ile ambayo ilitakiwa kuwa nayo, basi pamoja na hatua ambazo zimeshachukuliwa, watu wengi wanatakiwa kumu appreciate Haji kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya Simba, lakini pia kubidi ile farewell kwa ajili ya kumwombea mambo yake huko mbeleni aweze kwenda vizuri na aweze kufanya mambo mengine kwenye maisha yake ya kawaida. Lakini watu wengi wanamcrush kwenye social media, wengine wanamtukana, haya sasa nenda kwa huyo engineer Hersi, nenda kwa huyo nani sijui ambaye alikuwa anakupa misaada sijui au wanakupa brand deals sijui Azam nani, haya nenda sasa huko. Watu wengi wana crush hivyo, sidhani kama ni kitu ambacho ni cha kiungwana hivi sasa kusema hivyo. Lakini tunapozungumzia issue yake yeye, watu wengi wanataka kufahamu kwa nini mpaka yani kitu gani kimetokea kwa Manara mpaka hivi sasa baada ya tamko hilo la board. Ukipita kwenye page yake ya Instagram masaa matatu yaliyopita aliweza kuposti picha akiwa ameshikilia microphone na kuandika 1 2 1 2 3 mic test da to Bombay via Puerto Rico, akimaanisha safari ya da kwenda Bombay akipitia Puerto Rico. Hiyo ni namna ambayo inaweza ikatafsiriwa kwamba indirect way ya kuaga, kwamba pengine anasepa Bongo anaelekea zake huko Bombay kupitia njia ya Puerto Rico. So far ikawa ni hivyo, na story ya Haji Sunday Manara, ukurasa wa Haji Sunday Manara kama ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba hatimaye umeweza kufungwa hii leo kwa maamuzi ambayo yametangazwa na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hem, nipe mawazo yako katika kipindi ambacho Manara ameihodhi.
Nafasi ya afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, ni tukio gani ambalo litaweza kufanya umkumbuke zaidi Haji Sunday Manara?